Akizungumza baada ya semina ya siku mbili kuhusu zaka ya biashara iliyofanyika chuoni hapo, makamu mkuu wa chuo hicho Prof. Mussa Assad amesema chuo hicho kimeazimia kuanzisha mafunzo hayo yatakayofanyika siku mbili za mwishoni mwa wiki, sambamba na kuanzisha mfuko maalum wa zaka kwa lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Sisi kama chuo tumeweka nia tangu jana kama tutaanzisha mfuko wa zaka hapa, na inshallah tutashirikiana na matajiri wa mjini. Definition ya tajiri ni yule ambaye ana chakula cha kutosha kwa siku hii moja tu. Kwa hiyo matajiri ni wengi, ndivyo alivyosema mwasilishaji. Yule mwenye uwezo wa chakula wa siku hii yule ni tajiri. Kwa hiyo wote tunaweza kuingia katika jambo hili kwa uwezo wetu, tukachangia, tukamanage vizuri inshallah.
Hatua hiyo imekuja baada ya kuonekana kuwa bado Waislamu wengi hawafahamu umuhimu wa zaka na namna ya kubainisha hesabu sahihi ya kiwango kinachohitajika.
Mimi nafikiri tatizo moja kubwa ni tatizo la ujinga, na kutokana na uzoefu wangu wa jana na leo, watu wengi kwa kweli hawajui, matajiri hawajui, na hawa wanaosimamia matajiri hawajui vile vile. Bahati mbaya watu wanategemea mashehe wao ambao nao kwa kweli jambo hili ni zito kidogo kwao. Kwa hiyo tatizo letu kubwa mimi nafikiri ni hilo la ujinga.
Kwa upande wake, mwendeshaji wa semina hiyo kutoka taasisi ya Abra, Sheikh Khalfan Abdallah, amesema ikiwa nguzo ya zaka itafahamika vizuri, jamii itakomboka kutoka kwenye umaskini na kuwa na maisha mazuri.
Watu wapo wa kufundisha wenye weledi, watu wa kusoma pia wapo. Sasa tunahitaji kuhakikisha jambo hili tunaendelea nalo kwa muda mrefu, ili watu waweze kupata elimu hii, waweze kutoa kufanya mahesabu yao ya zaka kwa usahihi na kuitoa kwa usahihi. Na mwisho kabisa ya kumalizia ni kwamba zaka tukiisimamia sisi kwa usahihi, tutaweza kupambana na umaskini wa watu wetu na kuweza kuwakomboa watu wenye mahitaji magumu na wenye hali ngumu, ili wawe na maisha mazuri katika dunia yao na akhira yao insha Allahu taala.
Baadhi ya waliohudhuria mafunzo hayo wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa Waislamu na namna walivyonufaika nayo.
Kwa kweli elimu ya zaka ni elimu ambayo inahitajika itolewe kwa kiwango kikubwa, sababu Uislamu unajengwa na nguzo tano, lakini nguzo tano zote ukizitazama karibu zinapata maelezo na ufafanuzi kwenye misikiti na maeneo mengine. Lakini swala la zaka limesahaulika kabisa. Sasa sijui ni kutokana na ugumu wake wa kimahesabu, inaonekana kama swala ambalo halifafanuliwi, tunakwenda tunaishia kwenye nguzo nne.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata semina kuhusiana na zaka, ni namna gani tunapiga mahesabu ya zaka na namna gani tunaweza kutoa. Lakini tumekuja kugundua ya kwamba faida ambayo iliyopatikana ni kubwa na kila mtu anaweza kwa nafasi yake, hasa hasa kama ni matajiri wanaweza kutoa zaka.
Nimeweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya zaka, hususan namna mahesabu ya zaka na wale ambao wanapaswa kupewa zaka na wale ambao wastahiki kupewa zaka.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.